Yesu alisema mwenye sikio asikie, nami nasema mwenye jicho atazame. Yaliyotabiriwa yote yametimia, neno ni moja. Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe, ujira wake.
Nilikuwa nazungumza kule juu, nikamwambia kwenye msiba mmoja juzi, nikamwambia ninyi ipo siku mtatuelewa. Nikamwambia bahati nzuri kwa hapo Wakuria. Nikamwambia ninyi Wakuria, tunapozuia msikekete watoto wa kike, mnadhani kwamba sisi tunashindana na mila? Nani anaweza kusimama hapa niambie kwamba kukeketa mtoto wa kike ni mila? Atuambie. Maana mila ni mwiko, si mila ni mwiko. Nikawa naomba kusia. Nabe mila ni nini? Kama wazee wote mko hapa, nashukuru mko hapa wazee wa kimila. Ninyi mnaozungumza kwamba mnatetea mila. Mko hapa. Amka leo tufundishe mila ni nini. Nikamwambia asimame hapa mzee mmoja mwalimu aelimisha watu hao, jamani, mila ni hii. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia, je, swali hilo la kwanza. La pili, kawauliza ninyi wote mmezaliwa, hata ninyi mnaojidai kwamba mko kwenye kimila. La pili, nani alianzisha kukeketa wanawake? Hata kutahiri wanaume. Sisi hatuna vita na hiyo. Hiyo tutaizungumza kwa sehemu ya pili B yake. Lakini napenda niwaulize, nani alianzisha kukeketa watoto wa kike? Mungu atusaidie.
Amina.
Nikamwambia wazee mwamke mje mtufundisha. Yesu unajua. Kaambia ninyi hamjui. Kuna mahala pameandikwa wewe ni kipofu. Ni kweli ninyi vipofu. Mnafanya msio tambo. Kaambia aliyeanzisha hii wala hata ninyi hata hamjawahi kufuatilia kwamba jamani ilianzaje kwetu na kwa nini itendeka hivi. Moja, la kwanza. La pili, mlishalifanyia research sasa. Yaani research, utafiti. Kana kwamba wakati mwingine ni madhara gani tunayopata wakati tukikeketa au faida gani tunaipata leo tukikeketa. Sasa kila kitu hakina maana kwamba kilianzishwa kwa faida. Kuna vingi tulivipata, ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, vilianza kwa hasara kubwa, vimetupelekea hata hizi dawa mnazosikiliza zinazotuponya sisi. Yani unakwenda hospitalini, ni kweli huyu ni mwanasayansi amekaa kwenye maabara miaka fulani anabuni mpaka akapata dawa za malaria, lakini leo wanakuja kufuatilia moja, hata vyakula hivi vinapitishwa kabisa na ile wizara ya chakula ile hawa wa TBS wanakuwa wanapima, wasema hakuna madawa, lakini kwa utafiti wa kutosha wanakuta kama kuna vidonge viliwahi kuzuiliwa, vilikuwa tunavitumia hata zile sijui fancy na sijui nini. Wasema jamani, zile dawa watu wasitumie. Ni kweli zilikuwa zinaponya malaria, lakini zinaponya malaria zinasababisha tatizo lingine la pili kubwa kuliko lile. Afadhali tutafute mbinu nzuri ya kuweza kutibu watu kwa njia za malaria. Nikamwambia ndio, ninyi mlikuta tohara ipo, mimi mkaifanya kama mila. Sasa tulete basi, tutafute leo madhara yanayoweza kupatikana, tutafute leo kama kweli vitu vya faida. Sasa tangu hapo mwanzo ningekuwa mkaambia kwa msingi kwa watoto, ningefundisha kitu hapa leo, mjue wanawake wote mliokeketwa ni walemavu wa ndoa. Na nini wazee wale walisema eti mtoto wa kike akikeketwa eti watakuwa naondoa umalaya. Hao walioanzisha. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nawaambia siku moja nilikuwa nafuatilia kitabu kimoja cha mzungu mmoja kutoka nchi na Ethiopia kule, Mwingereza yule bwana. Ameandika kitabu. Ameandika kitabu. Ethiopia wanakeketa, Misri wanakeketa. Na Somalia wanakeketa. Yule mzungu amefuatilia kwa nini? Ilitokea wapi? Maana wenzetu ni wasomi. Na mtu anachimba mpaka mambo ya miaka 600, 500 kule nyuma. Wanaleta historia na vitu vya kawaida, vitu vizuri. Kwamba wale walikaa tu wakasema, hey, tukikeketa wanawake tutawasababisha wasiende nje ya ndoa. Lakini pia wanawake hao waliokeketwa wakuwa ni walemavu kwenye swala la ndoa, ni walemavu kabisa, nikwambie.
Na huyo huwa atosheki na mwanamume mmoja, niwaambie, huyo mpaka wakati mwingine asipokuwa na Mungu atatafuta mume mwingine, kwa sababu hali ingeweza kumtosheleza atosheke na mke na mume wake imeondolewa, haipo. Sasa atatosheka kwa namna gani? Kuna vitu ni vigumu kuzungumza kwa watoto. Na leo wewe Mkristo usiyejua, na ile vitu si tu hivyo, wameanzisha hivyo wakaingiza ibada ndani, na ni shetani kupitia watu, na ninyi hamjui. Katudanganya katika sura ya nje. Mtu umesoma leo na elimu kabisa, mtu ukasoma leo na nguvu kabisa. Leo tunapomzungumza Mungu, Biblia inasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi Mungu. Unajua kabisa kwamba vitu hivi vinakwenda ni ibada ya miungu iko hapa imefanyika. Kwa dada yangu hamjui Mungu, kaka yangu hamjui Mungu, ndugu zangu hamjui Mungu, mimi ninamjua Mungu. Biblia ninayemwabudu Mungu amesema kwenye amri ya kwanza, nisiwahi kuabudu miungu yeyote isipokuwa Mungu tu pekee. Na unajua watu hawa wanakwenda kuabudu miungu, na kweli ibada zimefanywa za miungu, sherehe zimefanywa za miungu, na wewe unayejua unakwenda kuabudu miungu hiyo, unakwenda kushangamana, unakwenda kushiriki. Biblia inasema wala musionje hata kushika. Sema ameni. Maana sisi tumetengwa na dunia. Sasa itatokeaje basi leo tuseme ni watu wa imani? Leo tumemwamini huyu Mungu, tumemwamini huyu Kristo, tunajua vitu hivyo. Mtu Mkristo nikajinanga sema najua Mungu, na ninakwenda kushiriki kwenye vitu aina hiyo. Na je, nitaonekana bado niko katikati ya huyu Mungu au niko ninaabudu hii miungu? Tutapiga kelele kwa namna gani? Wakati mwingine fikia hata kama ni mchungaji anapeleka watu kwenye ufalme wa Mungu, hapa lazima awe mkali kwenye madhabahu.
Nina nini na wewe? Nakuuliza shetani nina nini? Nakuuliza shetani wewe.